Yes, all the way from Bagamoyo. Tupo Bagamoyo, nipo na mashabiki wa Simba, mmoja wa Simba, mmoja wa Yanga. Kama kawaida, tunapata story kuhusiana na michezo, kuhusiana na soka na timu hizi mbili kiujumla. Sasa nitaanza na ndugu yangu hapa, shabiki wa Simba hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa poa poa, mambo yanaendaje?
Asafi kabisa, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
E bana, naona chama lako linaongoza ligi sasa hivi. Unazungumziaje timu yako?
Timu inafanya vizuri so far kwa sababu timu imesajili vizuri, ina morali, ina spirit ya kupambana na ina kocha mzuri na falsafa ambazo zishaanza kuingia baadhi ya wachezaji, ndio maana tunaona timu inafanya vizuri sana.
Ndio.
Ndio.
Amefanya usajili mkubwa sana msimu huu. Katika sajili zote, sajili gani ambazo tatu ndo bora zaidi kwako kwenye timu?
Of course sajili zote za Simba zimelipa, ukiondoa hata wachezaji watatu, sajili zote kwa sababu timu ni wachezaji 11 na wanatakiwa shirikiane ili waweze kufanya vizuri. Lakini mimi naona kwa upande wangu ni timu nzima, wachezaji wengi waliosajili wote wameingia kwenye mfumo na wanacheza vizuri.
Ndio. Kocha mpya, kocha Fadlu Davids anawafanya muwe kileleni mwa ligi safari hii, wakati msimu uliopita muda kama huu hamkuwa kileleni mwa ligi. Unamwongeleaje kocha Fadlu Davids?
Kwanza ni kocha kijana, ni kocha ambao ana wachezaji vijana, wote ni wapya na wote wameadapt vizuri falsafa zake mapema na wameweza kwenda na ule upepo wa ligi yetu jinsi unavyoenda. Ndio maana umeona timu inafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Yeah, kumekuwa na malalamiko kwamba marefari hawako fair katika ligi ya msimu huu. Kwa upande wenu Simba, nadhani kumekuwa na changamoto ya marefari katika msimu huu.
Hilo ni jambo la kawaida sana katika ligi ya kwetu. Marefari wengi wamekupo maamuzi yao ni mabovu. Hata ukitaka kuangalia mechi nyingi za Simba alizocheza, mfano tukianza na ile ya dabi, ulikuwa unaona kabisa kuna clear penalties, kuna foul za ajabu ajabu zinafanyika na refa anashindwa kutimiza wajibu wake, aidha kwa kuogopa hizi timu au kwa abla kwa maagizo ya mtu fulani. Kwa hiyo bado ni shida kwenye ligi yetu, marefari bado shida sana.
Na mwisho kabisa, majirani zenu wamehamia katika uwanja wa KMC ambao nyinyi mnautumia kama uwanja wa nyumbani. Hilo swala una maoni gani?
Ni jambo ambalo mimi nimelisikia bado sija reprove 100%, nimelisikia kwamba na wenyewe wanataka kuhamia pale. Sio shida kuhamia uwanja mmoja kutoka kwenda uwanja mwingine, sio shida. Mimi nadhani kwa sababu ni uwanja wa kila mtu. Mradi hatuna zile imani za kishirikina kwamba labda nahamia huko kwa sababu hizo. Wanaweza kahamia kwa sababu ni uwanja wetu wote ule. Hauna shida. Mimi sioni shida.
Sawa, na neno kwa mashabiki wenzako wa Simba msimu huu unawaambieje?
Neno moja ni kwamba tunatakiwa sasa hivi tushikamane Simba, tuwe nguvu moja kama kawaida yetu, ilo slogan tuitendee haki ili msimu huu tuwe ubaya ubwela na tuweze kuchukua kombe, na uwezo huo tunao.
Ndio.
Ndio.
Haya, asante brother. Niko na brother hapa, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Chambuli, mdau na mwanachama wa Young Africa Sports Club.
Ndio. Wananchi.
Wananchi kulialia tena.
E bana, msimu huu mpaka hapa tulipo mpo nafasi ya pili, lakini msimu uliopita muda kama huu mlikuwa katika nafasi nzuri zaidi na alama nzuri zaidi mlizokuwa nazo. Nini imekuwa sababu ya kufika hapa tulipo?
Ni mpira tu. Kwa sisi wananchi tunajua, yani ligi ya Tanzania akisimama akikaa Yanga kileleni ndio ligi msimamo unapendeza kama kawaida yetu. Kwa hawa watu wa Simba wametangulia, yani kama vile mvua za linyinyo, ni mvua za msimu.
Ndio. Ndio.
Lakini wenyewe mvua itanyesha kubwa na pale tutarudi wananchi tutarudi kileleni kama kawaida.
Ndio.
Ligi yetu hii.
Ndio. Kwa hiyo ni kama baiskeli ya miti imetangulia.
Sio ya miti ya mbao au ya udongo, mvua ikinyesha imemomonyoka.
Ya mbao. Ndio.
Acha watangulie wakae. Ujue Simba hajakaa kileleni muda mrefu, hawajawahi kukaaga huko. Sasa hivi atulie. Ila tutawatoa tu, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia watatoka.
Ndio. Ndio.
Bingwa anajulikana.
Ndio. Baadhi ya watu wanasema kwamba kikosi chenu eti ni cha wazee, wachezaji wana umri mkubwa. Wewe unazungumziaje hilo swala?
Mpira ucheze na uzee bwana. Yaani mpira ungekuwa uzee, watu mcheza mpira kina Ronaldo na miaka, Ronaldo sasa na miaka mingapi? 40 anacheza mpira. Mpira ukuwezo tu. Na wote wanaongea hivyo ni mashabiki wa Simba. Kifupi wajipange, Simba wajipange, wajipange.
Ndio.
Ligi inajulikana, ligi ya nani?
Katika sajili za msimu huu, mchezaji gani ambaye anakukosha zaidi pale Young Africans?
Tanzania mchezaji sasa hivi Max Nzengezi tu.
Max Nzengeli.
Basi wengine wote hao huko tena Max Yanga wana wachezaji wengi. Alafu unashangaa Max ana miaka 22. Umeona kina Mudathir Yahya miaka 22.
Vijana.
Vijana ndio unasemaje Yanga wazee? Pacome Zouzoua miaka 22, Yao Atola 22. Sawa wazee wako wapi? Sisi Yanga sasa hivi wao wanasema wazee lakini ndio mabingwa. Hatuna wasiwasi.
Tumempiga na tutampiga nje ndani.
Ndio.
Yani mwaka huu tutampiga kama kawaida yetu. Atapigwa hapa kule atapigwa, shughuli imeisha. Yani wanaongoza ligi lakini tuna pointi zetu 3 kwake.
Vipi kimataifa nafasi yenu unaiongeleaje?
Huko blaza ndo usiseme huko. Huko wenyewe CAF wenyewe wanajua ubingwa safari unakuja Tanzania.
Ndio.
Yaani ubingwa wa wananchi, yani tumetoka toka sana papa tu nusu finali. Lakini hawa wajinga wajinga wengine wengine si Mazembe nje ndani, nani nje ndani. Yaani ubingwa wa Afrika huko ndo usiseme. Yaani target yetu sisi sasa hivi chukua yote.
Yeah. Taarifa imetoka leo asubuhi kwamba Yanga wamehama kutoka uwanja wa Chamazi na wamehamia katika uwanja wa KMC Complex. Wewe unadhani unaunga mkono swala la kuhama Chamazi na kuhamia KMC Complex?
Yaani ule ubaya ubwela ndo tunafu basi ubwela tunakuja huko huko watakimbia wao. Sisi sasa Simba alipo tunaenda huko huko. Yaani mpaka hivyo yeye aseme jamani hii nitoeni ligi. Yaani sisi kifupi tunaruka naye.
Ndio.
Maana yake ndio hiyo.
Ndio.
Yaani
Haya. Neno kwa mashabiki na wanachama na viongozi wa Yanga ambao wanakutazama muda huu.
ubingwa. Ubingwa wetu basi maisha hii.
Au sio?
Yaani tuandae sisi tunajiandaa kwa ajili ya kusherehekea ubingwa mwingine wa 4 full hizo maisha hiyo.
Ndio. Sawa. Ewa, shukrani sana. Umesikia maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na hizi timu zetu kubwa mbili ambazo ni Simba na Yanga na ligi kiujumla msimu huu. Bwana, endelea kutazama channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.